Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni yule baby ambaye alikuwaga na Harmonize. Unamzungumzia ex girlfriend wa Harmonize. Huyu hapa si mwingine bali ni Kajala Masanja. Bwana Kajala bwana ameibua mjadala mzito kweli kweli huko mitandaoni baada ya kuzungumza kuhusiana na mambo fulani hivi ya ndoa. Kajala bwana amezungumzia mambo ya ndoa na ametoa mtazamo wake yeye kuhusiana na swala hilo la ndoa, ambapo watu wengi sana wamejiuliza kwamba kwa nini Kajala ameongea hivi, na maana kwamba alikuwa hayuko tayari kuolewa na Harmonize na ndio maana wakaamua kuachana au vipi? Kwa sababu obviously nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba Kajala na Harmonize ilikuwa ni couple ambayo ilikuwa ina trend sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi bwana, hata kama wameachana, kila kitu ambacho anakizungumza Harmonize lazima watu watakihusisha, yani kitu ambacho kitakuwa kina controversy fulani hivi ambacho kinahusiana na mambo ya mapenzi na nini, lazima watu wanauaga wanakihusisha moja kwa moja na Kajala. Na hata pia vile vile kwa kitu ambacho anachokizungumza Kajala pia huko mitandaoni ambacho kinahusiana na mambo ya mahusiano, lazima watu watakilinki moja kwa moja na Harmonize. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea this time around again, kwa mara nyingine tena ni kwamba watu bwana wamehusisha kitu ambacho amekizungumza bibie Kajala Masanja na mahusiano ambayo alikuwa nayo na Harmonize huko awali. Watu wanadai kwamba ujumbe ambao ameuandika Kajala kupitia Insta story yake kuna uwezekano kwamba ndiyo sababu ambayo ilimfanya yeye kutokuwa tayari na kuendelea na mahusiano na Harmonize. Yani hakuwa tayari kuolewa na Harmonize. Harmonize alikuwa hayuko tayari kuolewa na Harmonize kwa wakati ule, na ndio maana akaamua mahusiano yakaisha hapo yalipoishia. Kwamba maana tunakumbuka kabisa kwamba Kajala na Harmonize bwana walivishana mpaka pete, lakini baadaye tukashangaa tu ghafla kweli kweli wakaja wakaachana, na sababu ambayo imewafanya waachane wawili hawa haijawekwa wazi mpaka leo hii. Sasa basi Kajala kupitia kurasa wake wa Instagram bwana ameandika katika Insta story, ameweka ujumbe ambao unasomeka hivi kwamba kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani. Umeona eh? Kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani. Yaani tunafahamu kwamba kuna wadada wengi tu hapa mjini bwana hawataki kabisa hizi issue za kuolewa, lakini pia vile vile tunafahamu pia kwamba kuna wengine wanatamani kuolewa, wengine hawataki kabisa kuolewa. Lakini kwa upande wa Kajala yeye ameweka ujumbe huo kwamba kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza, kwa mfano kuna page hapa, kuna page nyingi sana zimeripoti kuhusiana na hiyo issue ambayo Kajala ameiandika. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba je, wewe unahisi kwamba ni kweli au si kweli, ambapo watu wamekuja kuweka maoni yao. Lakini kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana wameandika kwamba je, unakubaliana na ujumbe aliouandika Kajala katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani. Page nyingine hapa ameandika kwamba hey, bwana yamekuwa hayo, mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja katika page yake ameandika kwamba kutoka kwa Kajala ameandika hivyo, je, unakubaliana naye au unapinga kitu ambacho amekiandika? Sasa ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Kajala kuweka ujumbe huo katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Kwamba kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani. Kuna bidada hapa anaitwa Loveness 5458 ameandika kwamba aende zake huko bwana, kila ndoto ya mwanamke ni kuwa na mume wake na watoto. Shida ndo umpate huyo mwanaume atakaye kufanya malkia. Sasa umeona eh? Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba sema huna wa kukuoa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba ameandika kwamba nani sasa atamuoa huyu Kajala, umri wenyewe umeenda. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hayo ni maneno ya mkosaji, hana lolote, anatamani kweli kuolewa, sema hakuna mtu wa kumuoa. Kwa mtu amesema kwamba haya, kutembea na kila mwanaume ndo kuishi kwa amani, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kwa wale wanao okay, ngoja tuishie hapa. Huyu ameandika kidogo ujumbe ambao hauna maadili. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba kachekesha kweli huyu, hana lolote la maana alilolisema. Kwa mtu amesema kwamba wewe huna raha kama kuwekwa ndani, jamani, mahaba ni uwe. Mtu ameandika hivyo kwamba hakuna raha kama kuwekwa ndani. Kwa mtu amesema bwana, kazana kudanga lakini mwili unachoka, huo ukumbuke. Kuna mtu amesema kwamba anaongea mwingine we anasema kwamba angeongea mwingine ingekuwa sawa. Wewe nani, wewe nani akuoe? Umri wenyewe umekwenda, wewe jishughulie tu, Mungu mwaya. Kwa mtu amesema kwamba Kajala unajitekenya, huna lolote.
Utachezewa hadi na wajukuu, maana unazeeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kwa mtu mwingine anasema kwa hiyo kutembea na watoto wadogo ndio kunakokuchosha, ndio kunakokukosha na kukupa wewe raha na amani, ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema du, kwa hivyo bi mkubwa wake yuko kifungoni na hamwambii, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema kumbe mimi nilikuwa sijui. Kuna mtu amekuja amesema kwamba moyo ukichoka nayo kazi, ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba huyu ni muuni, ana lolote analosema. Kuna bidada hapa anaitwa Rehema Noah anasema kwamba anaye wa kumuoa, tuanzie hapo kwanza. Kuna mtu hapa anaitwa Miss Doris ameandika kwamba bwana wewe Taulo hujawahi kuolewa, kaa kimya, waseme wakina Nandi. Unaona bwana mambo hayo. Naona hapa kiukweli hapa wadada ndo wamekuja kucomment kweli kweli, na wengi wao wamepingana na kitu ambacho Kajala amekisema. Unaona, maana Kajala yeye alikuwa tu ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, aliposti hiyo mada kwamba kuolewa ni sawasawa na kuchoka kuishi kwa amani. Yaani kwamba ndoa zimekuwa na misukosuko sana. Nadhani yeye pia ameshuhudia hayo yakitokea labda kwa watu wake wa karibu, kwa sababu labda Kajala yeye hajaolewa kwa sasa hivi, yuko single, labda hatujui kama yuko single au yuko kwenye mahusiano, lakini hayuko kwenye ndoa. So Kajala ameandika hivyo, ambapo watu wamelipokea kwa aina tofauti tofauti. Kuna wengine wengi wao lakini wamepingana naye. Lakini inaonekana labda yeye mwenyewe ameshaona kwamba ndoa za watu wengi sana wanaishi bila amani, hususan wadada. Kwa hiyo ndo maana akaconclude kwamba kuolewa kwa sasa hivi ni sawasawa na kuchoka kuishi kwa amani. Labda ameona kwamba ndoa nyingi sana za watu wengi zimekuwa hazina amani, na ndo maana yeye akawa ameconclude hivyo, kama nilivyosema hapo awali kwamba kuolewa kwa sasa hivi ni sawasawa na kuamua kuishi bila kuwa na amani. So hicho ndo kitu ambacho Kajala mwenyewe ameandika, lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hilo, lakini wengi wao wamemkandia kwamba hana mtu wa kumuoa, kwamba yeye umri umeenda, na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo kiukweli nadhani ye mwenyewe Kajala labda hajaona, nadhani hajaona hizi comment za wadau, kwa sababu kuna watu wengi sana wamekuja wameweka comment mbaya sana, na Kajala tunafahamu kwamba uwaga anapitiaga comment hizi. Kajala bwana yuko kama Zari hivi. Uwaga ni watu ambao wakiwekaga vitu mitandaoni uwaga wanavipitia waone kwamba je, watu wamereact vipi na nini. Akikutaga comment ambazo watu wamemjibu vibaya au wamemkashifu, uwaga anakujibu pale pale, lakini mpaka sasa hivi hatujakuta comment za namna hiyo. Umeona, hatujakuta majibu ya Kajala kuhusiana na hii issue ambayo ameiweka katika mtandao wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Lakini kama nilivyokuambia hapo awali, kuna baadhi ya watu walihisi kwamba Kajala hapa alikuwa anamzungumzia hapa kuna watu wanahisi kwamba Kajala hapa alikuwa anamzungumzia Harmonize, kwamba alikuwa hayuko tayari kuolewa na Harmonize kwa sababu alikuwa na wasiwasi kwamba ni sawasawa tu na kuishi kwa amani, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa ana plani ya kumuoa. Hata kipindi wakati ana haso kurudiana naye alisema kwamba akirudiana naye tu atamuoa, na kweli alivyorudiana naye akamvisha pete, lakini ndoa haikufikia, wakaja wakaachana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.